Salamu alaikum msikilizaji, karibu ndani ya studio za GFBC. Mimi mtangazaji wako, jina kubwa, jina dogo, Nizer Junior. Basi leo niliyomsema kesho ni Mungu. Leo mnamo tarehe 9 Agosti mwaka huu wa 2024, studio zangu ziko sawasawa na zinasikika ndani ya mitandao ya kijamii kwenye Facebook Nizer Junior, TikTok Nizer Junior. Kwanza ni habari kwa ufupi. Kuapishwa kwa mawaziri Kenya. Kwenye spoti, tetezi za soka Ulaya, uwanjani Sport Life. Haya, moja kwa moja tukienda katika kipindi cha Tembea Kenya, tukiangazia eneo la Dhabu ambapo wengi ulitamka kama dhahabu. Dhabu ni eneo ambalo liko takriban kilomita 1.6 kutoka Kavumbu na upande wa kaskazini. Papo hapo Dhabu ndipo utapatana na shule hii ya GFBC, shule ambayo inawafunza masomo kadha wa kadha na kuwawezesha watahiniwa kupata ujuzi na stashahada. Moja kwa moja sasa tuende kupata habari kuhusu kuapishwa kwa mawaziri nchini Kenya. Rais wa Kenya William Ruto aliongoza halfa ya kuapishwa kwa baraza jipya la mawaziri jijini Nairobi, wakiwemo mawaziri wanne wa upinzani baada ya majuma kadhaa ya maandamano ambayo kuna wakati yalikuwa ya ghasia. Rais Ruto alifanya kampeni kwa ajili ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 akitumia majina kama Hustler, Bottom Up Economy, yani mtu wa watu, ili kupata uungaji mkono akitumia chama cha UDA ambacho kiko kwa muungano wa Kenya Kwanza. Kwa sasa baada ya kuingia mamlakani, maandamano ya ghasia yanapinga sera zake za uchumi yameharibu sura yake ndani ya nchi na kuchafua msimamo wake nje ya nchi, wamesema wachambuzi. Kiongozi huyo anayekabiliwa na ukosoaji mkubwa tangu aliposhinda uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali, huku kukiwa na hali kutodhihirisha vijana wanaojiita Gen Z walioongoza maandamano katika taifa ambalo kwa kawaida linaelezwa lina utulivu wa mataifa ya magharibi katika eneo ambalo mara nyingi lina vurugu. Awali Ruto aliueleza msukosuko huo unahusu kila Wakenya wanachokiona kuwa kuenea kwa ufisadi serikalini na ukosefu wa ufanisi kuwa uhaini na kuapa kumaliza machafuko katika gharama yoyote. Lakini baada alirudi nyuma akizungumzia mfululizo wa hatua kali za kushughulikia hasira za wananchi ikiwa pamoja na kuondoa msaada wa fedha, kulifuja baraza lake la mawaziri na kupunguza bajeti kwa kiwango kikubwa. Moja kwa moja sasa tunazama katika unga wa spoti ndani ya studio za GFBC. Karibu katika unga wa spoti, mimi mtangazaji wako, jina kubwa, jina dogo, Nizer Junior, nikikuandalia michuano baina ya Man United na Man City. Michuano hii imekuwa kwenye masikio ya wengi, ambapo wanapoisikia utaona mashabiki kama wamepangawa, wengi wakisema litakuwa noma zaidi ya noma. Basi mimi Nizer Junior sisemi kitu, kwani jambo usilolijua ni usiku wa manane. Moja kwa moja bila kupoteza nyakati, nikikupokeza lineup. Tukianza na the biggest team in the world utaita Man United. Kunaye Onana, kunaye Dalot, kunaye Yobo, kunaye Martinelli, kunaye Shaw, kunaye Mainoo, kunaye Fernandes, kunaye Garnacho, kunaye Sancho. Upande mwingine tukiangazia timu ya Man City, kunaye Haaland, kunaye Silva, kunaye Foden, kunaye Walker, kunaye Rodri, kunaye Akanji, Dias na Henderson. Basi tunazama kule moja kwa moja kwenye uwanja mkuu. Haya, katikati mwa uwanja anamwona refa senda refari anakichukua kipenga chake, anakitia mdomoni, anatazama katika upande wa lile lango la Man City.
Anatazama katika upande wa linda lango la Man United, kisha anakinyosha kipenga chake na kukiweka sawasawa, kukiangalia kama kiko sawa, kisha anavuliza na kuanzisha ule mchuano. Basi inakuwaje? Moja kwa moja utamwita nani? Utamwita Mainoo, anaanzisha ule mpira pale katikati, anamwandalia Yoro. Yoro anamtafuta Martinelli. Martinelli zungusha zungusha ule mpira, lakini akaja anasema mwenzangu nakufahamu, anakatisha ule umeme. Basi akaja na ule mpira, akaje, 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 anamwandalia Walker, Walker na ule mpira, zunguka zunguka, fanya shughuli hapa, anazidiwa na maarifa, unatoka nje. Aya, inakuwa ni faida yake Man United. Dalot anaanzisha ule mpira pale, anaunganisha ule umeme kwake Fernandes, anamwachia Garnacho, Garnacho na mpira, Garnacho na mpira, lakini wapi, kipa wa Man United anadaka ule mpira, anasema chakula changu, kwani haya mambo nayafahamu. Haya, anaanzisha kule mlinda lango wa Man City, anamwachia nani? Anamwachia Dias. Dias na ule mpira anamwachia Anderson. Anderson na ule mpira mwachia Akanji. Akanji zunguka zunguka na ule mpira mwachie Walker. Walker na ule mpira, Mainoo anakatisha ule umeme. Mainoo na mpira mwandalie Fernandes. Fernandes na mpira. Basi msikilizaji, nini kinafanyika hapa? Huyu utamwita Fernandes. Fernandes ni jamaa mmoja mwenye umaarufu wa huyu mpira, anaifanya shughuli hapa, inakuwa ni goli la kwanza kwake Man United. Inanikumbusha nini hapa? Inanikumbusha rafiki yangu Amope, tukiwa katika kidato cha pili, ikakuwa ni feasting day. Babake Amope akaja shuleni, moja kwa moja wakafurushana mpaka darasani kule na kufanya shughuli za darasani. Wakatoka pale na kwenda nje. Wale watoto wengine wanaendelea kupata chakula chao, lakini Amope hana chakula, hana cha kufanya, anamtazama babake, wanakaa na kusubiri. Amope anasema labda muujiza wake Mwenyezi Mungu huenda ukafanyika. Anasubiri mpaka wakati wa kwenda nyumbani unawasili. Kisha anafanyaje Amope? Amope anamwambia babake, nimesubiri wenzangu wakipata chakula, mimi angalau sijapata kidogo cha kuweka kwenye tumbo. Kisha babake Amope anamwambia, nilikuwa nadhania tu pocket money niliyokuwa nimekupatia utanipatia angalau shilingi 100 nipate nauli ya kwenda nyumbani. Hiyo ni goli la kwanza. Basi tunarudi kwenye uwanja. Nani tena utamwita Haaland. Haaland na ule mpira, zungusha zungusha nyuma, mwandalie Foden. Foden anazidiwa na maarifa, anamwachia Walker. Walker na ule mpira, mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Wacha tuone faida yake Man United. Utamwita Garnacho na ule mpira, mwandalia nani? Utamwandalia Mainoo, Mainoo na mpira. Twende nayo Martinelli, Martinelli, Martinelli. Mpira unakuwa mwingi unatoka nje. Faida ya Man United. Anaanzisha kule Foden. Foden na mpira, zunguka na mpira, mtafuta Walker, tafuta Walker, mwachie Akanji. Akanji na mpira, mwachie Dias. Dias na mpira, anamwachia Henderson. Twende na mpira, le, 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 anamwachia nani? Utamwita Akanji, Akanji, Foden. Utamwita Foden. Anaachilia kitu maridadi kweli kweli. Anaachilia kobora huku. Inakuwa ni goli la kwanza kwa Man City. Huyu Foden ni nani? Ni mzaliwa wa tarehe 28 Mei mwaka 2000 huko nchini Stockport, United Kingdom, mwenye ukubwa ama height of 1.71. Huyu ni nani? Huyu ni Foden ambaye aliweza kupokea pasi maridadi kutoka kwa Dias, alafu akafanya shughuli. Inakunikumbusha rafiki yangu Amope, tukiwa katika kidato cha tatu pale, ilikuwa ni somo la jiografia. Mwalimu akasimama kwa ukakamavu, akamwona Amope, kijana mtukutu kweli kweli, asiyependa masomo. Kisha akazunguka kwenye ubao wake akaandika DRC. Kisha akamsimamisha kijana kwa jina Amope, akasimama kwa ukakamavu, akanitazama mimi na Nizer Junior kwa upande mwingine. Kisha akaambiwa, soma nilichoandika kwenye ubao. Kijana huyu anasimama kwa ukakamavu na kusema Dr. Congo. Kutoka hiyo siku anaachishwa somo la jiografia hadi somo la historia. Tuzidi kupawa basi, na wakati huo huo kipindi cha kwanza kikitamatika, goli ni 1 kwa 1.
Goli la Man United ikiwa lilifungwa naye Mainoo, upande mwingine wa Man City ikafungwa naye Foden. Basi hiyo imekuwa ni awamu ya kwanza. Na katika hiyo awamu ya kwanza tukisubiri awamu ya pili, na wakumbuka the director Penina, kunaye our clerk Kevin Mutuku, kunaye our staff Justus Henry Caleb, na wakumbuka pia wenzangu tunaosoma katika masomo ya kompyuta na wenzangu upande mwingine wa saluni. Basi muda si muda tutakuwa tunarejea kwenye awamu ya pili. Basi inakuwaje? Anzisha pale ule mpira utamwita Fernandes. Anzisha kwake Martinelli. Martinelli na mpira mwandalie Mainoo. Mainoo na mpira mwandalie Dalot. Dalot na mpira zunguka zunguka nayo. Hiki kitendawili kitategua na nani? Twende nalo, lakini Rodri anategua kitendawili. Anamwachia Foden. Foden na mpira mwachie De Bruyne. De Bruyne na mpira Walker. Walker na mpira mwachie Anderson. Anderson Fernandes atakatisha ule umeme. Andalia nani? Mambo makubwa hapa. Utamwita Mainoo na mpira. Mwanadili Fernandes. Fernandes Garnacho. Garnacho, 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 Garnacho. Songa Garnacho. Garnacho Dalot. Dalot Yoro. Mainoo Ogache. Fernandes na ule mpira anakatisha ule umeme utamwita Akanji. Akanji na mpira mwandalie Walker. Walker anamwachia De Bruyne. De Bruyne anamwachia Dias. Dias na mpira zunguka nayo. Pasi moja safi kabisa kwake Rodri. Rodri anamwachia Haaland. Haaland na mpira. Haaland na mpira. Goli maridadi pale. Utamwita Erling Haaland. Mzaliwa wa upande wa Leeds and England mnamo Julai 21 mwaka wa 2000, umri wa miaka 24. Huyu anafanya shughuli hapa, ananikumbusha rafiki yangu kwa jina Amope. Amope alimtamani msichana mmoja, utamwita nani? Utamwita Hani. Amope kwa kuwa hakata huyu anaenda kwa mganga fulani ili aweze kusaidiwa. Siku ya kwanza anakwenda na kuambiwa aje na mbuzi mweusi. Anaenda na kuja na mbuzi mweusi. Anaenda kuja na milioni 2. Kuja na milioni 2. Wakati amemaliza shughuli za uganga uganga pale, akielekea nyumbani, anapatana na yule binti hapo kwa mganga, anajua mambo hapa, kitendawili kimeteguka. Haya, turudi kwenye uwanja, utamwita Mainoo na mpira, anzisha kule Dalot, mwandalie Martinelli, Martinelli utamwita Fernandes, Fernandes Garnacho, Garnacho na ule mpira anamwachia Akanji, Akanji na ule mpira utamwita Rodri, zunguka nayo, pasi maridadi kabisa, Anderson anaunganisha ule umeme kwake Walker, Walker anaunganisha kwake Silva, De Bruyne. Wakati huo huo, senior referee anatazama saa yake, anaweka kipenga katikati ya mdomo wa juu na wa chini, anasema tosha kwa sasa. Hadi wakati mwingine kwenye studio, utaniita jina kubwa, jina dogo, Nizer Junior.